Nne hadi tutamalizia mstari wa 17 tu, twende 14 hadi 17. Neno la Mungu linasema, lakini mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifukizaye nguo yake kwa udhalimu anamchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumekuchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye afurahiaye watu hao. Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Lazima tumwendee Bwana kwa utaratibu. Lakini walikuwepo watu waliokuwa wanawakatisha tamaa, wanawachokesha kwa mambo mengi, kuwasukumilia mbali kwamba mlichotenda ni kibaya na Mungu hawakumbuki na Mungu hana mpango na nyinyi. Hapana, kumbe ukishajua ulitenda kwa udhalimu, lakini umgeukie tena nani? Bwana, na Bwana atarekebisha yale yaliyokuwepo. Kwa hiyo Malaki anawaeleza kwamba kwa habari ya ndoa zenu ambazo mmekuwa nazo toka huko nyuma, na mnapoachana pasipo kufikiria na mnatendeana hiana. Tena anasema mwanaume unamtendea hiana mke wa ujana wako, yule ambaye umekutana naye akingali kigori. Amina. Imefika wakati unajiona wewe umekuwa safi mbele za Bwana, unatamani kumwacha. Neno la Mungu linamwishia nabii Malaki, waambie wana wa Israeli, mimi Bwana ninakuchukia kuachana kwao. Jambo la msingi, watengeneze pale walipoharibu. Na ndicho hiki ambacho leo Mwita na Esta wamekifanya. Amina. Wamelikumbuka neno la Bwana linawazuia kuachana, na wao wamesogea. Na neno la kuachana si kwa ajili yao tu, ni kwa ajili yetu sisi, hata wanandoa wengine. Linatukumbusha kwamba Bwana Mungu anakuchukia kuachana. Ukiona hivi, kuna wengine wametamani kuachana na wake zao, wengine wamekwisha wazalia watoto, wanasema ufai wewe, kila wakati unatembea unanuka maziwa ya watoto tu. Nani aliyesababisha anuke maziwa hayo kama si wewe? Lazima utulie tena mbele za Bwana. Anauliza, ni nani awezaye kuyachunguza maneno ya Bwana kati yenu? Kama ukilichunguza neno la Bwana, lijue lina msingi kwenye maisha ya ndoa yako. Mwita, mimi nikupongeze. Esta, ninakupongeza kwa hatua mliofikia na hatua mliochukua. Na mimi natoa ushauri kama wapo wengine umekaa, ilete ndoa yako mbele za Bwana. Amina. Na Bwana atahusika nayo. Usikae katika hali ya kudumaa. Ndio maana Bwana anasema yeye anakuchukia kwa chana. Unajua watu wasioenenda kwenye taratibu za kimungu ni haraka sana kupiga mateke, nenda kwenu. Wapi? Wakati neno linasema utamwacha baba yako na mama yako, wote mtaambatana hao. Na ndio maana Biblia inatufundisha, soma neno la Mungu lilivyo. Huwa tunakosea. Familia, Biblia inaposema familia, unafikiri inamaanisha nani? Amina. Sijui unaweza ukanisaidia. Biblia inapozungumza kwamba hii ni familia, ina baba, ina mama na watoto, hiyo ndio nini? Familia. Sasa usipeleke kwingine ukamwingiza baba mdogo, ni familia, Ukamwingiza sijui mtoto wa baba mkubwa ni familia, au kaka ni familia, dada ni familia. No, familia ni baba, mama, watoto. Hiyo ndio nini? Familia kwa mujibu wa maandiko. Alafu tunapokuja kwenye eneo lingine inaita ndugu. Hawa ni ndugu. Maana ya ndugu ndipo tutamkuta yupo baba, yupo mama, yupo sijui shangazi, yupo mjomba, yupo kaka, hao ndio sasa Biblia inasema hawa ni nini? Ni ndugu. Tunaelewana eh? Inakuja la tatu, inasema jamii. Jamii inaanza na wale ambao kuzaliwa nao, ambao hauna nao ukoo, wale waliokuzunguka wanaitwa nani? Jamii. Sasa huwa tunachanganya ndoa, tunaziingilia. Nikitoka hapa mimi na uaskofu wangu ninaanza kuzungumza, wewe hujui. Hapana, mimi sio familia ile. Mambo haya waizungumze familia. Na ndio maana inasema ndoa inaweza ikavunjwa na watu wawili, kati ya mume na mke. Haivunjwi na baba, haivunjwi na mama, haivunjwi na mchungaji, haivunjwi na askofu, haivunjwi. Hakuna wenye kuiharibu ni watu wangapi? Wawili. Amina. Nafikiri nyinyi hata jana tulizungumza. Waebrania anatueleza sana, kama mkiheshimu hiyo ndoa na sisi huku tutaiga. Kwa hiyo huwa tunachanganya. Alafu na ndugu zangu wa kulia huwa tunasema mwanamke ni wa ukoo. Nani kasema hivyo? Mwanamke sio wa ukoo. Mwanamke ni wa mtu huyu na mme ni wa mtu huyu. Mwanamke ni wa Mwita peke yake na Ester ni wa Mwita peke yake, sio wa ukoo. Kama ni ukoo, na huyu jamani, ukimtafuta ndugu yake na Mwita, si na mke wake, atakuwaje wa ukoo? Hii sio damu ya wakina Mwita hii. Hii imetoka kwa wakina Wambura huko. Amina. Amekuja hapa kuongeza tu uzao, lakini usije ukamsema ni wa ukoo. Kwa nini nikwambie wanaita vile? Hatujakosea. Ukisoma kwenye mila na desturi na taratibu za ndoa, zipo ndoa.